Chalamila upo? Upo? Haya. Wale wanaokuja na mabango sasa kawaambieni tena, andikeni tu. Japo maneno gani nyie andikeni tu, njoni nayo kesho. Yakija mabango manake wananchi wanalalamika. Na kama wananchi wanalalamika, wewe niliyekuamini kwenye hilo eneo hufanyi kazi yako. Practice ni kwamba ukisikia kiongozi anakuja, waziri mkuu anakuja, mapema mnasurvey mabango, mnayakusanya, mnayaweka huko. Mnawanyima wananchi mdomo wa kusemea. Kama hutaki mabango, nenda kafanye kazi yako. Mwananchi akija na bango, ile ndio mdomo wake wa kulalamika, hana mwingine. Mdomo wake mwingine mbunge. Mbunge inategemea anataka kusema nini bungeni, anataka kuacha nini bungeni. Lakini akiona hasemewi, mdomo wake ni hilo bango kiongozi anapokwenda. Sasa mimi nilisema sitaki kuona mabango kwa maana kwamba mwende mkafanye kazi zenu. Mkifanya kazi zenu mwananchi hatakuja na bango. Lakini kama kuna bango kwenye eneo, ina maana viongozi kule hamkufanya kazi zenu. Na ile ndio njia pekee mwananchi anaweza kusema. Kwa hiyo niwaombe sana, nendeni kahudumikieni wananchi. Baada ya kusema hayo, nirudie tena kuwashukuru wote waliokuja kuwa nasi hapa katika sherehe hii. Niwapongeze mlioteuliwa, lakini pongezi hizi zisiwalevye, pamoja na wakuu wa mikoa na marasi kule ambao mmerudi kwenye nafasi zenu au mmebadilishwa, mmepelekwa kwengine, ni kuaminiwa na kuombeni kafanyeni kazi zenu. Kwa wale wa mashirika, ukweli ni kwamba mashirika yetu hayafanyi vizuri. Hayafanyi vizuri. Machache sana yanayofanya vizuri. Kwa hiyo tumewapeleka huko, kasimamieni mashirika yafanye vizuri. Mimi najua miaka iliyopita kuna kipindi maalumu mashirika lazima yatoe dividend. Na kwa sababu hayakuwa yana perform, wengi wenu mliingia mabenki huko mkakopa, mkaingia wapi mkakopa, mradi unalinda kibarua chako, unapeleka cheki tarehe fulani, cheki hii hapa shirika limecontribute. Lakini kumbe uzalishaji ni zero. Kwa hiyo muende mkazalishe, kasimamieni mashirika. Lakini ila mashirika tutalifanyia kazi yake maalum na tutaitana siku maalum kwa wale watakaobahatika kupata imani ya kuendesha mashirika yaliyokuwepo. Kwa hiyo nyinyi ambao mmekuja leo kwa ajili ya kiapo, nendeni kasimamieni. Wengine wala sijajua mlikuwa hamjaapa, tayari na malalamiko yenu na kuwapa mlikuwa hamjaapa. Kwa hiyo chochote utakao ukifanya, kajirekebishe. Kajirekebishe. Kajirekebishe ili angalau basi upate miezi 6 7. Kwa sababu kama unafanya vibaya, nilisema sitashauti na mtu, nitaondoa tu na kuweka mwingine. Kwa hiyo kajirekebisheni, kafanyeni kazi zenu vizuri. Baada ya kusema hayo, niwashukuru, asanteni sana. Tumepangiwa chakula hapa, nadhani utaratibu utaendelea. Asanteni sana kwa kunisikiliza.